Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Asante kwa ajili ya fursa ya kipekee sana ambayo Mungu ametuwezesha kukutana katika mafundisho haya. Somo letu linatoka katika kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 17 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 10. Somo letu linatoka katika kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 17 mstari ule wa kwanza mpaka mstari ule wa 10. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitakufanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa, wala jina lako hautaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako. Agano langu nitakalofanya nitafanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kwa kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwao na kwa uzao wako baada yako. Nami nitakupa wewe uzao wako baada yako nchi hii unayokaa ugeni, nchi yote ya Kanaani kuwa milki ya milele, nami nitakuwa Mungu wako. Mungu akamwambia Ibrahimu, nawe ushike agano langu, wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako. Hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Kila mwanamume wa kwenu atatahiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu ni zuri. Somo letu ni somo linalosema agano. Somo letu linasema agano. Huo ndio ujumbe ambao Mungu anatuwezesha tujifunze siku ya leo. Agano ni nini? Agano ni mapatano kati ya watu wawili, kati ya pande mbili. Unaweza ukawekwa kutimizwa kwa katika makusudi au malengo fulani. Agano ni mapatano ya kimkataba baina ya pande mbili, unaowekwa kwa kutimizwa kwa makusudi fulani. Tumesikia habari za Mungu na Ibrahimu. Mungu anamchagua Ibrahimu hapo mwanzo kabisa katika namna tofauti tofauti. Mungu anamchagua Ibrahimu kwamba ndani yake anataka afanye mapatano naye, agano naye. Na maagano haya yanaweza kufanywa kwa kuelekeana, kwa kuwekeana viapo au nadhiri za kutekeleza ili mkataba wa agano uweze kukamilika. Katika maagano, katika agano, katika mkataba kuna viapo au nadhiri mbalimbali ambazo zinawekwa ili kutimiza kiapo. Kuna mkataba wa aina nyingi au kuna agano zilizo nyingi nyingi katika namna tofauti ambazo tutaenda kuona hapa mbele. Kuna aina kadhaa za agano. Agano la kwanza ni agano la Mungu na wanadamu. Ukisoma katika kitabu hicho cha Mwanzo mlango huu wa 17 1 ukiendelea mbele mpaka 21 utakuta Mungu anafanya agano na mwanadamu. Pia kuna agano la mtu na mtu, mtu na mtu, agano la mtu na mtu. Ukisoma katika Mwanzo ule mlango wa 26 mstari wa 26 mpaka 33, na ukisoma katika Mwanzo 31 43 mpaka 54, utakuta kuna agano. Hiyo ni agano la mtu na mtu. Nimesema kuna aina nyingi za agano. Nikasema aina ya kwanza ni agano kati ya Mungu na mwanadamu. Nikasema ukisoma katika Mwanzo mlango ule wa 17 utakuta habari hiyo. Pia kuna agano la mtu na mtu, agano linalo mapatano yanayoingiwa kati ya pande mbili. Mtu na mtu wanaingia kwenye agano. Agano hili linaweza likajumuisha agano la kindoa. Hiyo ni agano kati ya mtu na mtu, agano la kindoa. Ukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo 2 mlango wa pili mstari wa 24, na ukisoma katika Zaburi ya 45 mstari wa 10, na ukija katika marejeleo ya Agano Jipya katika Mathayo 19 mstari ule wa 5 na Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 na 16.
Agano lingine ni agano la kifamilia. Agano la kifamilia. Familia nyingi zimefanya maagano. Ninakumbuka hata mimi wakati nilipokuwa mdogo niliweza kuona ndugu mmoja aliyetokea nchi ya Kenya wakati huo, zamani sana kipindi hicho. Alipofika ndani ya kijiji chetu akaenda akauliza kwamba ni nani, akakaa mahali pa wazi sentani, akauliza ni nani ambaye atanipokea? Mimi ni raia fulani, nimetoka nchi fulani, lakini ninatamani kuishi hapa, nimekuja na ng'ombe zangu, nimekuja na familia yangu, ninataka mahali pa kuishi. Akaingia ndani ya ukoo wetu, akawa mwanaukoo. Ninasema kuna agano au mapatano ya kifamilia. Hayo ni mapatano ya kifamilia. Agano la mwanadamu na viumbe. Kuna agano lingine ambalo nitalifundisha hapa mbele. Maagano haya ambayo ninahesabu nitapata muda wa kuyafundisha vizuri, kati agano la mwanadamu na viumbe. Ukiangalia katika kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 6 mstari wa 9 mpaka 20, tunaona jinsi ambavyo Mungu anamwambia Nuhu kwamba panda na wanyama. Mungu anamwambia Nuhu panda na wanyama. Katika agano uambatanisho nadhiri au viapo au ahadi ya kutimizwa. Ukisoma katika Mwanzo mlango ule wa 31 mstari wa 44 mpaka 45, viapo vinawekwa kuleta baraka au laana. Hivi viapo vinaweza vikaleta baraka au laana. Hilo nimezungumza katika somo la kutunza nadhiri yako. Kuna dhana mbili za maagano. Kuna dhana mbili ambazo tunaweza tukazikuta katika maagano. Jambo la kwanza ni dhana ya kimwili. Ukisoma katika Mwanzo mlango ule wa 17 mstari wa 15, Mwanzo mlango wa 17 mstari wa 15, neno linasema Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkeo utamuita jina lake Sara. Nirudie, Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkeo utamuita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara. Bwana Yesu asifiwe. Ili ni dhana ya kimwili. Mungu unapoingia katika agano naye anabadilisha maisha yako ya kimwili. Anabadilisha. Kama ulikuwa tasa, nitafundisha hilo vizuri sana. Kama ulikuwa tasa uzai, kama ulikuwa huna mali, Mungu anabadilisha maisha yako na kukufanya kitu kingine. Anasema katika mstari ule wa 16, nami nitakubariki tena, nitakupa mwana kwake, maana nitakubariki naye atakuwa mama wa mataifa na wafalme na wa makabila na watatoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Katika agano nikasema kwamba kuna dhana mbili. Dhana ya kwanza ni dhana ya kimwili. Katika dhana ya kimwili Mungu anabadilisha. Unapoingia katika agano na Mungu, kajifungamanisha na Mungu, Mungu anabadilisha maisha yako ya kimwili, maisha yako anakubariki. Kama ulikuwa mgonjwa ukaingia katika agano takatifu na Mungu, Mungu analeta uponyaji, uzima na afya. Jambo la pili ni agano la kiroho. Mwanzo 17 mstari ule wa 3 mpaka 21. Mwanzo 17 mstari ule wa 3 mpaka mstari ule wa 21. Ukisoma katika Waibrania mlango wa 11 na mstari ule wa 11, tazama kuna ahadi ya agano la kiroho, kuna dhana ya kiroho katika Waibrania. Katika kitabu kile cha Waibrania tutasoma kidogo kitabu cha Waibrania. Kitabu cha Waibrania mlango wa 11, mlango wa 11, mlango wa 11 mstari wa 11, neno linasema, kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba, alikuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alihesabu yeye ahadi kwa uaminifu. Mwangalie Sara anapokea uwezo. Hii ni ahadi, ni agano la kiroho. Agano la kiroho unapokea uwezo wa kukufanya mabadiliko, kukufanyia mabadiliko. Kile ambacho ulikuwa hauna unakipokea kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Katika maagano nikasema kuna dhana mbili zinatokea. Dhana ya kwanza ni agano la kimwili. Mungu anabadilisha maisha yako ya kimwili. Jambo la pili, unapokea nguvu za kiroho. Hata wapo watumishi wengi walioitwa, lakini Mungu baada ya kufanya nao agano, Mungu ameweka roho wake ndani yao, na ndiposa maisha yao yamekuwa ya faida, yamekuwa ya mabadiliko.
Yamekuwa na faida sana. Ukisoma katika kitabu kile cha Matendo mlango wa 7, Matendo mlango wa 7, katika kitabu kile cha Matendo mlango wa 7, ukisoma mlango wa 7 huu mstari wa 8 inasema, mstari wa 8 inasema hivi: akampa agano la tohara. Basi Ibrahimu akamzaa Isaka, akamtahiri siku ya 8. Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akawazaa wale 12 wazee wetu. Hiyo inaonesha jinsi ambavyo Mungu alimpa agano la kiroho na yeye uzao wake ukaongezeka. Jambo jingine katika agano ile la kiroho huwa na katika namna hiyo ya maagano ya kiroho hujumuisha mambo mawili. Hujumuisha maagano ya kitamaduni, hujumuisha maagano ya kidini. Mungu katika maagano inatakiwa kuwa mtiifu katika kufuata agano lako. Unapoingia katika agano la Mungu unatakiwa uwe mtiifu kufuata agano lako. Mungu anamwambia Ibrahimu, we nami nitafanya agano na wewe, nawe utakuwa mtu wangu, mtu wangu. Yaani unatakiwa uwe mtu wa Mungu, yule mliyepatana naye uwe mtu wake, hutamwacha, uwe wake, yeye awe baba. Anasema mimi nitakuwa baba na Mungu kwako. Kinachotakiwa kwenye agano, wewe uwe wa Mungu. Katika agano unatakiwa wewe uwe wa Mungu. Pale unapoondoka kuwa katika yeye, basi umeondoka katika agano lako. Sasa unapokuwa katika agano la Mungu, unatakiwa wewe uwe mtiifu na kufuata agano lako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utakutana na watu ambao pengine wameondoka katika maagano yao, ameondoka katika agano lake na Mungu. Mara nyingi hata wakati mwingine amekuwa ni mtu ambaye tu ni anajiuliza kwamba je, huyu nilisikia ni amefanya agano na Mungu. Somo hili linatufundisha, linatupa mwendelezo wa mafundisho ya agano. Agano la Mungu kwa mwanadamu, agano la Mungu katika viumbe, agano la Mungu katika namna tofauti, na jinsi ambavyo somo hili tutajifunza kupokea baraka kutokana na agano, kupokea laana pia kutokana na agano. Tunapokuwa katika agano la Mungu, unapoacha agano lako na Mungu utapokea laana. Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 mstari wa 15, pale utakapoacha kutii na kutunza sauti ya Bwana nawe utalaaniwa. Wanahesabu laana nyingi ambazo mtu ambaye aliingia katika agano lake na Mungu, anapoacha agano lake na Mungu, basi laana inakuwa juu ya maisha yake. Yawezekana hata leo tumeacha agano la Mungu, ndio maana kuna vita, ndio maana kuna mapigano, ndio maana kuna magonjwa. Na amehesabu ukisoma katika Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 28 ukianza na mstari wa 31 mpaka mstari wa 50, Mungu ametamka laana nyingi, magonjwa mazito, kiwasha koo, kifaduro, tauni na magonjwa mengi ambayo Mungu ameyataja pale tunapotoka kwenye agano, kutokutunza sauti na kusikiliza sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Je, agano laweza kubadilika? Hilo nalo tutakwenda kujifunza katika namna ambayo tutakuwa tukitembea katika somo hili la agano. Agano ni mapatano ya pande mbili. Sasa katika mapatano ya pande mbili ni lazima tutajifunza katika somo lijalo litakalokuwa likizungumza juu ya agano la Mungu na mwanadamu. Tutajifunza kwa upana. Hapa nimetoa tu maelezo ili tunapojiandaa kujifunza jinsi ya agano mbalimbali. Nimekwisha kuzungumzia juu ya nadhiri au viapo, nimefundisha hapo, lakini tutaendelea kujifunza juu ya agano mbalimbali ambazo sisi tumeziweka, na tutajua ya kwamba wewe uko kwenye agano lipi. Je, agano lako lina baraka? Je, agano lako ni la msingi la neno la Mungu? Je, agano lako ni la Mungu au agano lako ni kati ya mtu na mtu, kati ya viumbe? Hapo tutakuja kujua. Mungu akuandae na kukubariki sana, hasa tunapokuwa tunafuatilia masomo haya. Tutajua wewe uko kwenye agano na nini madhara ya agano na nini baraka za agano na agano la kweli ni lipi. Mungu akuinue na kukubariki. Uwe mfuatiliaji, na tunapoendelea kujifunza Mungu atufunulie zaidi na zaidi. Ubarikiwe wewe na familia yako na jamaa yako. Uwe katika agano la Mungu. Ubarikiwe sana katika jina la Yesu. Amen.